Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na kijana wake Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz maarufu kama Diamond bana. Kuna picha moja safi kabisa imeweza kupostiwa hapa na mamake mzazi, mamake Mama Dangote, Bi Sandra huyu ameweza kuposti picha moja safi ya mtoto wake kipindi ambacho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Diamond ni mwezi ambao mara nyingi huwa kidogo baadhi ya vitu huwa anasitisha, lakini pia kwenye comments hapo naona kuna jamaa mmoja amesema kwamba Diamond ukimuona kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa ni mtu ambaye anakuwa amejiweka karibu na Allah, anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, lakini mambo yake sasa ambao watu tunamfahamu ni kijana mmoja wa hovyo, ni kicheche sana, maana yake ni mtu wa wanawake. Lakini kwa upande wangu sasa hivi naweza nikasimama nikamtetea Diamond kwamba zile skendo za kuwa na wanawake wengi ni kama vile zimeshakata sana. Jamani, mtu kianza kwa wale ambao tunamfahamu Diamond miaka mitano nyuma, minne, mitatu, kipindi hicho mambo ni mengi mtandaoni. Yaani ukiingia ni Hamisa karusha kijembe kwenda kwa Zari, mara Zari na Wema Sepetu, Wema Sepetu na nani. Kwa kipindi hicho nasema kwamba Diamond alikuwa ni wa moto kweli kweli, na hao ni wale mastaa ambao walikuwa wanafahamika, lakini kuna wale wengine ambao hawana majina ambao walikuwa na date nao ambao sisi hatuwajui. Umeona? Kwa hiyo kifupi ni kwamba Diamond sasa hivi kashabadilika, kwanza ameshakuwa ni tofauti na zamani. Steve mtu anawaza, unajua siku hizi Diamond hata pesa zake kuzitoa tu mazawadi ya magari ametoaga sana, kwa akaonaga ni upuuzi kununulia gari wanawake wakina Peni wanamwambia kwamba nina mimba yako. Diamond anakuwa happy, anaenda kumnunulia gari, alafu mwisho wa siku mimba inakuja, anakuambia mimba ilitoka bila kujua ilitoka tokaje, anakuja kuambia tu oh, mimi imetoka tu, sijui imetokaje, mimi si vitu kama ambavyo hata vieleweki, unajua zile. Mama Dangote kaanza kuposti picha ya kijana wake, mtoto wake, kipenzi kabisa, kiaminio chake. Hajaweka caption yoyote, lakini wataalamu wa mambo ndio wamekuja kutoa maneno yao hapa kwenye comments. Kijana kwa amependeza kweli kweli, mtu ya dini. Diamond amwambia toka amefuga ndevu basi ameshabadilika kweli kweli, ameshakuwa ni mtu ambaye pia maisha yake yamebadilika toka ameanza kufuga mandevu, amekuwa ustaz kweli kweli. Ustaz wanasema ustaz wa mchongo, lakini si wa mchongo. Mwamba yuko vizuri sana. Huyu mwamba akisema kwamba Ramadhani inahekeka sana, hii utaweza kusema ni mali mfani hivi alichanganya na ustaz Waridi, kumbe ni kicheche kama yeye hakuna. Yani Diamond ni kicheche kama yeye hakuna. Kwamba Diamond ukimwona hivi ni kama vile mali fulani hivi, ustazi fulani hivi, lakini ni kicheche, hakuna mtu kama yeye kwa ukicheche. Wanasema kwamba jitahidi usijibebeshe dhima na kujitwika uungu na kuhukumu. Hakika kila mmoja wetu tuna udhaifu, ila Mungu tu. Unaweza ukamhukumu mtu kwa matendo yake aliyoyafanya, lakini jiulize, unamuona anapokaa faraga na kutaka msamaha kwa Mungu wake, huku akiomba toba ya kweli. Kijana, mimi na wewe ni dhaifu. Tujifunze kubakisha maneno ili maneno yasije kutudhuru. Na saa tu kwa vile Kwaresima imeisha kwa salama, ile Ramadhani bado tunaendelea nayo. Naomba usimjaji mwenzako kwa kusema kwamba ni mzinifu kuliko mtu yeyote, wakati wewe mwenyewe una mambo yako ya faragha unayofanya, kwa sababu wewe hujulikani, ndio maana unamtukana mwenzako hivyo. Wasema tabasamu la Nasibu Junior kabisa, amefanana na mtoto wake. Wasema kwamba mashallah, Allah kujalie umche yeye hata baada ya Ramadhani. Amin, umependeza sana Diamond Platnumz, tunakupenda sana. Wasema kwamba mama mzee, mama mzaa chema, nakupenda sana Mama Dangote. Wasema yani hapa ndipo unamuona Tiffah kabisa kafanana na babake mzazi. Wasema kwamba huyu anaitwa Diamond Platnumz, Simba kutoka mbuga za Tandale, tunakupenda sana. Wasema my boss is better than yours, Diamond Platnumz, Mama Dangote. Wasema kwamba bosi wa Diamond. Wasema Papa T and N na Nasibu Junior. Wasema kwamba jifunze grafiki. Wasema kwamba hela tamu sana ise. Yaani ndugu yangu Diamond ni HB ile kinoma, yani amekuwa bonge la handsome boy. Lakini before hakuwepo hivyo. Nasema amependeza mashallah akivaa kanzu. Diamond asiva ameshakuwa, amekuwa na ile roho ya kiutu uzima na afu hana mambo mengi kama ya ujana. Kipindi kile bado ukiwa kijana ndo alikuwa na mambo mengi. Utaona yuko na Wema Sepetu, yuko na nani, yuko na Misa, yuko na yani kipindi hicho ilikuwa mambo ni varaga varaga yani. Lakini siku hizi at least Diamond ametulia, Ukilinganisha na maisha ambayo alikuwa anaishi mwanzoni. Sasa hivi kidogo ile skendo chafu hatuzioni, skendo za wanawake hatuoni. Yaani mpaka sasa hivi bado hatuamini kama kweli alikuwa na mahusiano na Zuchu au alikuwa tu ni swala kubustiana kimziki, vitu kama hivyo. Yaani kwa maana yake siku hizi ameshapunguza mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kijana akabadilika sana tofauti na alivyokuwa tunamfahamu miaka mitatu nyuma, minne hivyo. Wasema amin, tudumishe amani na upendo ndani ya nchi yetu. Wasema Ramadhani Karim Mwamba. Huyo anasema kwamba mwanao mwenyewe Mama Dangote bin Dangote nakupenda sana, wewe pamoja na mtoto wako. Wasema hongera mama, umekuza na Mungu azidi kukutunzia. Nasibu kaka, pesa sabuni ya roho jamani, unazidi kutakata day after day. Wasema baba watoto wake asalamu alaikum. Wasema kwamba mama mzaa chema. Wasema kwamba Simba, Simba nakupenda sana, Simba on fire. Wasema active bana, uko vizuri, uko vizuri sana. Wasema kama vile shehe wa wilaya, lakini kumbe ni shehe wa mchongo tu. Wanasema kwamba hongera kwa kuzaa jembe la taifa Mama Dangote. Mungu amekubariki. Mtoto amejielewa, mtoto anajituma, na hakika huyu ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi sana. Wasema Dangote mashallah, uoe Diamond, uoe sasa. Upate mke utulie, maana unafanana kabisa na mme wa mtu. Wasema Sheikh Nasibu vipi? Asalamu alaikum. Wanasema kwamba kijana wako huyu inshallah, kila laheri, kijana wetu tunakupenda sana Diamond Platnumz. Wanasema kwamba mashallah, alhamdulillah, Allah rahim, Allah karim, umependeza mno mwanangu, na vazi la Kiislamu, alhamdulillah. Wanasema kwamba mwanangu, Chibonge karibu DM tupeane okay. Wanasema kwamba shehe wa mchongo. Wanasema kwamba Tom, kaka Lion Diamond Platnumz, Mola ashindwi Mola ashindwi na kitu chochote, ataweza akampa mwisho mwema, akaacha mziki na akawa mtu mzuri na akawa mtu wa kupigania dini yake kabisa. Diamond, kila la heri, Mungu akusaidie uweze kuvuka yote ambayo unapitia kwa sasa. Nakupenda sana Diamond, wewe ni mtu wa kuigwa sana katika dunia hii ya leo. Nakupenda na Mungu awe nawe. Unasema kwamba Diamond ni habari nyingine, hii dunia tunakupenda sana Diamond Platnumz. Mungu akuweke sana kwa ajili yetu. We really love you, Simba Diamond Platnumz. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako kupitia Instagram nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja aki bless. See you once you see me kwa info zaidi.